بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1445, katika darsa ya risala Nubdhatun fi al-Aqidati al-Islamiyya لفضيلة الشيخ العلامة الإمام محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tulifikia katika hii risala mawdu' ususul aqidati al-islamiyya, misingi ya itikadi ya Kiislamu. قال الشيخ رحمه الله: الدين الإسلامي كما سبق أن أوضحنا عقيدة وشريعة. Dini ya Uislamu kama tulivyotangulia huko nyuma kuweka wazi kuwa kuna itikadi ndani yake na sheria. وقد أشرنا إلى شيء من شرائعه وذكرنا أركانه التي تعتبر أساسا لشرائعه. Sema na tumeishiria huko nyuma sehemu katika sheria iliyowekwa katika dini ya Kiislamu, tukataja nguzo za Uislamu ambazo huzingatiwa ndio nguzo za sheria ya Kiislamu, za maamrisho yaliyoamrishwa katika Uislamu. Amma al-aqidatu al-islamiyya, ama tukizungumzia aqida, itikadi ya Kiislamu, fa ususuha, basi jua kuwa nguzo zake ni zifuatazo: al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Nguzo za itikadi ya Kiislamu ni kumwamini Allah. Tutaeleza inshallah kwa kirefu nini maana ya kumwamini Allah na kuamini malaika wake, vitabu vyake alivyoviteremsha kwa mitume wake na mitume wake aliyowatumiliza, na kuamini siku ya mwisho, na kadhalika kuiamini qadara, kuwa kila jambo limekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, liwe ni la khairi au la shari. Hizi ndio nguzo za itikadi ya Kiislamu. وقد دل على هذه الأسس كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Na misingi hii tuliyotaja dalili yake iko katika kitabu cha Allah, kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika Quran, ففي كتاب الله تعالى يقول: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. الله سبحانه وتعالى سيما katika سورة البقرة آية 177: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب, sio wema kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, bali wema ni wanayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii. Hapo ukitizama Allah subhanahu wa ta'ala ametaja nguzo ngapi? Tano za imani. Kisha Sheikh akasema wayaqulu fil qadar, na Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu qadar asema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo. Wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, na amri yetu haikuwa ila ni moja tu, kama kupepesa jicho, mara moja, kun fayakun. Kwa hizi dalili, na zipo dalili nyingine lakini ametaja hizi tu, ni hoja tosha katika hizi nguzo za imani. Kisha akataja wa fi sunnati au wa fi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam يقول النبي صلى الله عليه وسلم مجيبا لجبريل حين سأله عن الإيمان. Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu Jibril alipomuuliza kuhusu iman katika hadithi ndefu maarufu, hadithi Jibril iliyopokewa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Alipomuuliza mal iman, qala al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Akamweleza kuwa iman ni hizi nguzo sita: kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake alivyoteremsha kwa mitume wake na mitume wake na siku ya mwisho, na kuiamini qadar khairi na shari, kwa vyote hivi alivipanga nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuanze nguzo moja baada ya nyingine, maana yake nini? Sababu hizi nguzo ni wajibu juu ya Muislamu kuziamini, na hapa kumaanisha kuwa ni wajibu juu ya Muislamu kuzisoma azijue, hata kama kwa ujumla awe atazijua hizi nguzo. Ni wajibu, si kitu cha khiari. Al-imanu billahi ta'ala, mwanzo ni nguzo ya kwanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa amma al-imanu billahi fayatadammanu arba'ata umur. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kumekusanya mambo manne, ndani yake imekusanya mambo manne. Yani bimaana ukiamini haya mambo manne, basi wewe umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Likikosekana moja katika haya manne, hujamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, al-imanu biwujudi Allah ta'ala, kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dalla ala wujudihi ta'ala, na kuna dalili ambazo ni dalili za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya kwanza alfitra, maumbile ya mwanadamu, tutaeleza inshallah. Pili ni walaqlu, na akili timamu ya binadamu mwenye akili timamu, ni jambo pia lithibitisha kwa akili. Washar'u, na kwa dalili za kisheria, bimaana Quran na Sunna. Kadhalika walhissu, ni jambo ambalo mtu alihisi ule uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahisi jambo alihisi mwanadamu. Sasa tutaeleza dalili moja hadi ya mwisho, namna gani ya kuthibitishia wewe uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh awalan, amma dalalatu alfitrati ala wujudihi subhanahu wa ta'ala, ama dalili ya maumbile juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna kulla makhluqin qad futira ala al-iman bi khaliqihi min ghairi sabqi tafkirin au ta'limin. Kila kiumbe alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekiumba katika fitra, bimaana kwa maumbile yake kile kiumbe kimeumbwa kuamini kuwa kina muumba wake aliyekiumba, bila ya kutangulia kufikiria, ni bila ya kukaa chini kufikiria sana, wala taalim, wala hahitaji kusoma. Yani lau kama mwanadamu kwa mfano atawachwa vile alivyo, si ambiwe chochote, ajua kuna yule aliyemuumba vile itakavyokuwa. Wala yansarifu an muqtada hadhihi alfitrati illa man taraa ala qalbihi ma yasrifuhu anha, na hakuna yoyote anayetoka nje ya muktadha wa hii fitra isipokuwa yule ambaye kumeingia kitu kigeni katika moyo wake kikamuondoa hapo. Lakini asli ya mwanadamu akiwachwa vile vile ajua kuwa ana muumba wake. Hili ni jambo ambalo liko kila mmoja wetu ameumbwa hivyo, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha. Haya ni maumbile Allah ameumba nayo watu. Kwa ushahidi liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra ay alislam. Hakuna kiumbe chochote kinachozaliwa, hakuna kinachozaliwa isipokuwa uzaliwa katika fitra, na fitra wanaoviona mfasiri kuwa ni Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi, basi kuna mambo ambayo humuathiri ule mtoto baada ya kuzaliwa. Ikiwa wazazi wake ni Mayahudi, basi watamuathiri ule mtoto katika kuwa Myahudi, au yunasiranihi, au wakiwa ni Manasara watamuathiri ule mtoto, atakuwa Mnasara. Au yumajisanihi, au ikiwa ni waabudu wa moto majusi, basi watamuathiri ule mtoto, atakuwa katika ibada za kuabudu moto. Lakini hakuzaliwa hivyo, alipozaliwa alizaliwa katika fitra. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano mzuri sana, ni kama mnyama anayezaliwa, akizaliwa mbuzi au ng'ombe au kondoo, huwa ni mzima. Hutapata ng'ombe ama kondoo amezaliwa ashakatwa masikio ama ametobolewa huku ama iko alama ile, mzima. Kisha baadaye ndio huja mtu akamkata masikio, mwingine akamtoboa pua, mwingine akafanya hivi akatia alama hii, lakini asili yake ameumbwa iko sawa kabisa, hana upungufu wa aina yoyote. Basi ndivyo mwanadamu. Na ndio maana hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au yuslimanihi, au amfanye Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio fitra. Na ndio ukitizama dini ya Uislamu utakuta katika kila jambo yenda sambamba na maumbile ya binadamu. Hakuna jambo katika Uislamu limeamrishwa lenda kinyume na maumbile yako, na hakuna jambo katika Uislamu limekatazwa na ndio kwenda kinyume na maumbile yako. Kwa mfano nitawapeni wale wanaodai katika manasara kuwa wao ni sijui kile cheo chao wahitaji, lakini wajiita mapapa wale, papa pope sijui nini, wale hawaoi wale maruhubani, Kiswahili huitwa ruhubani, wale ambao hawaoi, father ye haoi. Na upande wa pili kuna wanawake wajiita sisters, hawaolewi. Hii dini katika hili jambo imekwenda kinyume na nini? Na maumbile walioumbwa nayo mwanadamu. Mwanadamu mwanamume amuhitajia mke na mke ahitajia mume. Sasa kwa kuwa wamekwenda kinyume na umbile la binadamu, ndio zile balaa mnazozisikia. Ni fadha yeye kweli, ni fadha, si fadha neno. Ni fadha huyo, ana watoto wengi kweli kweli, hawajulikani, siri yake tu. Na yule pia ni nasa, ito nani? Sister. Maana mara nyingi wa manaswa sister. Yule sister naye akawa sister kweli wa huyu father. Ona huyu sister ni sister ke father. Yale mabalaa yanayotokea kila siku mnayoyaona katika magazeti, mara katika vyombo mbalimbali ya tangazo. Kwa nini? Kwa sababu wamekwenda kinyume na fitra. Hawezi kuishi binadamu vile.
Hakuumbwa kuishi hivyo. Sasa jambo kama hili katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, la rahbaniyata fil Islam, hakuna uruhubani katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataa hili jambo, bali akazungumzia kuhusu suala la kufuata sunna ya kuoa mpaka sema faman raghiba an sunnati falaysa minni, kuoa ni katika sunna yangu, anaichukia sunna yangu si katika mimi. Huu ni mfano tunawapeni katika dini ambayo ina mambo yanayokwenda kinyume na maumbile ya mwanadamu. Binadamu hayuko hivyo. Na hili utaliona katika kila dini za batil. Utaona kuna jambo limeamrishwa, yuweza vipi yule? Kwa mfano, kuna baadhi ya dini huruhusiwi kugusa chochote katika nywele za mwili wako. Mbona mwashtuka na mwapishana wao na vilemba kama bendeji juu? Mbona mtu anziba nywele zile zimekuwa ndefu kutoka azaliwe, haruhusiwi kukata nafikiri. Sio ndefu, wale tuwaita kalasinga, lakini sing Kiswahili ndio kalasinga waitwa hivyo. Wale hawanyoi, na usione hawanyoi kichwani, sitaki kusema sana, lakini hawanyoi kila mahali. Hasa kama utaita kuna kunguru kule, kuna nini, atajipanga mwenyewe, lakini aishi hivyo. Sasa utasikia harufu harufu za ajabu ajabu zatoka huku chini, sijui wapi. Sababu binadamu hayuko hivyo. Binadamu hakuumbwa awe hivyo. Ienda kinyume na nini? Na fitra. Hili hutalipata katika Uislamu kwenye amri yoyote wala katazo lolote. Kila amri katika Uislamu yaambatana na maumbile ya mwanadamu, na kila katazo katika Uislamu lenda sawa na mtu mwenye akili timamu kuliwacha. Bimaana huwezi kuona amri katika Uislamu ukasema hili lisingeamrishwa, wala huwezi kuona katazo katika Uislamu ukasema hili lisingekatazwa. Yote yaliyokatazwa yana madhara kwa mwanadamu, na yote yaliyoamrishwa yana maslaha kwa mwanadamu. Imma maslaha yaliyoghilibu, bimaana kuwezekana kuwa na mafsada, lakini yale mafsada ukiangalia katika yale maslaha yaliyoko ndani yake ni mingi zaidi, kwa hivyo ikafinikwa. Ama huku kwenye kilichokatazwa, la, kila kilichokatazwa katika sheria hakina maslahi na mwanadamu, hakina maslahi, hakihitaji. Wewe huhitaji nyama ya nguruwe, huna haja nayo. Kuna nyama ngapi uruhusiwa kula? Kisha baadaye ndo mtakwambia kumbe ina madhara haya na madhara haya na ilivyokatazwa wakati huo. Allah alikuwa ajua kilicho na maslaha na sisi, na mifano iko mingi ya hayo. Kwa hivyo fitra, maumbile ya mwanadamu yathibitisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maumbile yake. Na wewe jiangalie katika mwili wako tu, wa fi anfusikum afala tubsirun, jitizame katika nafsi yako, utakuta kuna alama ngapi za uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwili wako tu. ثانيا قال وأما دلالة العقل على وجود الله تعالى، أما دليل ya akili juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, falianna hadhihi almakhluqat, hivi viumbe vote tunavyoviona, sabiqaha wala hiqa, vile vilivyotangulia na vilivyokuja baadaye, la budda laha min khaliqin awjadaha, lazima kuna muumba aliyevifanya viwepo. Idh la yumkinu an tujida nafsaha binafsiha, haiwezekani hivi viumbe vijilete nafsi yake yenyewe, yani we mwenyewe umejileta hapa, haiwezekani. Wala yumkin an tujada sudfatan, na wala haiwezekani vyo vimepatikana kwa sudfa tu, ghafla tu, ndio inaitwa Big Bang Theory, kilipuka kisha kukawa na mito, milima, mabonde, watu, wanyama, hivyo yani.
Na kuna watu kizungumza upuzi kama huu, haja kwambia nini bwana, mfanye watu bwana, watu wankaa chini wakafikiria sasa. Allah musta'an. Chukua bomu nenda karipua uone kutotoka mti. Chukua bomu nenda kalipue mali, weka mahali hivi bomu kisha ulipo uone kama kutotoka nyasi. Ya kutudanganya hapa. Kulitokea mlipuko zamani bu. Sasa na kuna baadhi ya ndugu zetu lazima ile iko kwenye Quran. Hiyo iko kwenye Quran hiyo. Nyito hamjazingatia salala. Ndio wale soma si wanasayansi wasema kila siku zile mbingu za panuka. Hayo ishatajwa samaa barinabi wa inna la musiun, la musiun. Ya akhi, lazima hiyo ya nini? Soma tafsiri ya Ibn Kathir, Tabari, Qurtubi, utosheke. Si lazima. Quran kimeletwa ni kitabu cha hidayah, usilazimishe. So mambo ya science ni mtu afanye experiment ya kitu, majaribio, kisha sema ni hivi. Baadaye kupatikana vifaa vizuri zaidi, waambiwa kumbe ilikuwa si hivi, ni vile. Kwani mambo mangapi ambayo mangapi? Hebu angalieni. Walisema miaka hiyo ya 80 Wamarekani wasema wao wamfika wapi? Mwezini. Kama watu walifika mwezini mwaka wa 80, leo watafika wapi? Sio watafika juani. Ile technology ilivyosongea sasa hivi. Ile ni 80, sasa tuko 2024. Technology imefikia wapi? Watu waje kugundua kumbe ile ilikuwa ni uongo, hawakufika mwezini. Kama hamjui jueni. Ni akili zenu timamu mkiangalia 1985 sio kama 80 ngapi watu wamfika mwezini, sasa hawafiki. Kama sasa sijui wapeleka vitu tu, mbona hawendi? Wakakanyaga kule, eti wakajifanya warukaruka kule, walikwenda na video, kumbe yote ilikuwa ni acting tu. Na wako watu walio analyze zile video wakatoa makosa moja, angalia wankosea hii, wankosea hii. Ziko documentaries zimetengenezwa kuonyesha kuwa ni uongo. Sasa wakati ule walipotoka na habari hizi, ilikuwa ni vita vilivyoko vya kiteknolojia baina ya Mwamerika na Mrasia. Wao wakaungana katika kusema uongo ili waonekane katika dunia wao wamesonga mbele katika teknolojia kuliko wa Russia, kwa wao washafika mwezini. Nenda kaangalia sababu zao nini. Almuhimu, walitokea ndugu zetu wakasema hiyo ishatajwa zamani katika Quran, nistata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Shaambiwa bwana, aya yazungumzia kuhusu kiyama, yursalu alaykum ashwadhun min nar, baada hiyo aya lakini haimalizwi, wa nuhasun fala tantasiran. Aya yazungumzia kuhusu kiyama, baadaye ikaja ikaonekana kumbe ni uongo. Hiyo aya utakwenda nao wapi sasa ikiwa kweli maana yake ni hiyo? Mfano sijui muelewa. Itakuwa wewe mwenyewe umejitia kitanzo, sio useme nitaje kwenye Quran, kumbe ni uongo ule, na wewe ushataja aya katika Quran. Wanafanya hatari sana hao wanaolazimisha kutafsiri mambo ya sayansi katika Quran. Fanya hatari sana, sababu mambo ya sayansi ni majaribio, hayana uhakika, hayana uhakika. Kila siku watu wavumbua, na wakivumbua wagundua kumbe yule yule kweli alianza alisema. Kwa mfano, kuwa dunia hii, dunia tuliokuwa nao yazunguka kwenye nini? Kwenye jua. Wakati wetu tukisoma GHC geography, wafundishwa kuwa hii ardhi yazunguka, tena yazunguka, kisha yazunguka pia pale pale katika nafsi yake, on its own axis, wasema pale pale yazunguka, sio yazunguka pale pale. Kwa hivyo wao walikuwa watafuta ule usiku na mchana wajaje, na ule mwaka waingia vipi, sababu kuna season zile mbali mbali zaje. Kwa wakaona ili tuseme usiku na mchana, tuseme yazunguka yenyewe, sikizunguka hivi ile jua siliko pale pale, ikizunguka hivi bwana jua ndio mchana ule, kienda huku huku kwa ya usiku huku mchana. Kwa fikra ikawa hivi, na ile dunia yenyewe yazunguka round hivi na itwaje, jua liko pale pale. Lakini tukisoma kwa yule aliyeliumba hilo jua hasemi hivyo, Aliyeliumba jua sema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Washamsu tajri, Qur'ani iko wazi kwa kinachotembea nini? Ni jua, sio ardhi. Bali tukiisoma ardhi inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula, Allah azizuia mbingu na ardhi zisiondoke mahala pake. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, na lau kama Allah ataziwacha ziondoke mahala pake, hakuna anayeweza kuzizuia baada yake, hakuna. Si hii Qur'ani iko wazi katika hili. Baadaye wakaja wakavumbua na sayansi, kumbe lile jua ndio lenda, si ardhi. Mwajua sasa ibadilika. Zamani kwa tukidanganywa vile, wakati ule tukisoma ile sayansi ya meno ya mbwa, munketi darasani nyi mwahifadhi parts of the flower. Wakati wa China kule watengeza kompyuta, sisi tusoma parts of the flower, petal, si vitu gani, parts of the fish, nenda kavue samaki, unkawa fundishwa jicho la samaki, sio na hivi the gills, sio vitu gani, wewe wahifadhi tu wewe. Wallahi ndo sahibi yangu mmoja alikuwa hayumo, nieleza hapa mkacheka mpaka akiletewa composition ile, aangalia zile chat zote, andika ile maneno yote kwenye chat, haelewi chochote. Akimaliza kuziandika zile chati, ukuta huu enda ukuta huu, ukimaliza ukuta huu, ukuta huu, kisha iwalala, napata zero kila siku. Si ndo bora mwende tu. Parts of the insect, abdomen, head. Watu huko wako nini? Watu wafuga hao wadudu waswa, watu wa silk, watu wa nini, mkaa hapa parts of the insect, sijui wasema mbadilishe sasa, lakini ndio tulokwenda nayo haya, ndio tulosoma. Kiufupi, mambo kama haya ambayo kila wakati ukisonga mbele watu waja kugundua tofauti, tusiyalazimishe kuyatia kwa Qur'ani nsema, kwa sababu yakija yakibadilika watu wataona nini? Watia shaka kwenye Qur'an, na kumbe aya zungumza kitu kingine. Sasa jamaa kuthibitisha kuwa ardhi yatembea wakati ule, walitoa aya pia, kisha baadaye wakajua kumbe nyi hamkuiona washamsu tajri limustaqarri laha. Wakaona tukisema washamsu tajri maana yake ni jua, wale wasema haliendi jua, kwa hiyo tutaonekana sisi wajinga, wale uwerevu si wavaa suti na tai, kwa hiyo sisi tutaonekana wajinga, sisi tuseme ni mwezi pia jua liko pale pale. Haya, wakasema watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Hii aya hii maana yake nini? Ardhi yatembea, wewe ukiona iko pale pale, kumbe yatembea. Kumbe aya zungumzia kiyama, yale yatakayojiri siku ya kiyama. Haya zungumzia mambo kuhusu majabali namna atakavyotoka katika ile hali yake ya kawaida. Sasa jamani, ya mambo ni lazima mtu ayachunge sana. Lakini turudi hapa, hivi viumbe vyote ambavyo tunaviona, hakuna kiumbe kilichokuja sudfa, pa kimekuja. Sheikh sema la yumkinu an tujida nafsaha binafsiha lianna shay'a la yakhluqu nafsahu, haiwezekani kitu hakijiumbi nafsi yake. Li'annahu qabla wujudihi ma'dumun fakayfa yakunu khaliqan, sababu kabla ya kuwepo kilikuwa hakipo, vipi kitajiumba na kilikuwa hakipo? Wala yumkinu an tujada sudfatan, pia haiwezekani kupatikana sudfa hivi hivi tu ghafla kimekuja. Lianna kulla hadithin la budda lahu min muhdithin, kwa sababu kila tukio linalotokea kuna yule aliyelifanya lile tukio. Walianna wujudaha ala hadha an-nidham al-badi' kuwepo hivi viumbe kwa hii nidhamu ya ajabu, nidhamu ambayo haina makosa. Usiku unavyoingia mchana, ukiangalia nyota zilivyojipanga, mwezi, jua, vitu vimepangika vizuri sana. Watanasuqi almutaalif, namna vinavyofungamana.
Na namna vilivyopangika vizuri, walirtibat almultahim baina alasbab wa musabbabatiha, baina vitu vinavyoingiana, baina ya sababu na vile vinavyosababisha zile sababu. Kwa mambo yamepangika vizuri kabisa. Wa baina alkainati ba'dha ma'a ba'd, na vitu au viumbe vingine baadhi kwa vingine. Yamna'u man'an batan an yakuna wujuduha sudfa. Huu mpangilio wote wakataa kuwa mambo yametokea sudfa. Idhil mawjudu sudfatan laysa ala nidhamin fi asli wujudihi fakayfa yakunu muntaziman hala baqaihi wa tatawwurihi. Kile kinachokuja sudfa chenyewe kimekuja bila nidhamu, kwa mfano vipi alafu baadaye kiwe na nidhamu, kimepangika na kila kitu? Yani hawa wataka kutuambia hivi, kwa mfano mtu amekaa kisha amewekewa mabloki. Sikiza Abubakar kali, kisha amewekewa mabloki, sio wale wajingaji. Kisha achukua ile mabloki atupa nyuma hivi, achukua bloki zile za nyumba atupa bu, tupa nyingine bu, kisha achukua mfuko wa simiti atupa. Akishtuka hivi amejenga kasri zuri kabisa, lina chumba, lina choo, lina kila kitu. Si sudfa? Mimi nilikuwa natupa tupa tu, natupa tupa, mara nikishtuka kumejengeka kasri. Chumba ujengi, mjinga wewe. Chumba kimoja ujengi kwa ujinga wako. Sasa hawa wataka kutuambia sisi tuamini kuwa milima, mito, bahari, samaki waliomo mle ndani wa aina mbalimbali hawakuwa wote jodari, eh? Kuna sulisuli, kuna jodari, kuna pweza, kalamari, kila aina ya samaki waliokula ndani. Sudfa tu ankuja. Hatuja kwenye ardhi sasa. Mimi, wewe, sijui nani, baba zetu, babu zetu wamekuja sudfa tu, kuja kuja tu. Ng'ombe na hivyo yani. Alafu hawa jamaa nyinyi mshawashtukia kitu kimoja, ukitaka kuwakamata wao wajishughulisha sana katika kusema kuwa asili ya mwanadamu ni kadha wa kadha. Mwanadamu wamshughulikia sana mwanadamu. Asili ya binadamu alikuwa mwanzo sema nani? Jamaa si mwajua asili yake wasema kuwa nani? Haya, asili yao babu yao wasema alikuwa nani? Maana ukiambiwa wewe waweza kuona da huyu atakunitukana. Asili yao wao wasema babu yao alikuwa nani? Ni nyani, si ndio? Tumbiri kama nyani, sio? Tuseme kwa mfano mkweli, mimi nina maswali nitakuuliza. Tuseme asili ya binadamu nyani, asili ya nzi ajibu, na nyuki na ndovu, nisaidie, na simba. Simba alikuwa paka. Yani subhanallah, msimshughulikie binadamu peke yake, kuna viumbe wingi, sio? Ukiwa utatumia evolution kwa binadamu alikuwa mwanzo nyani, tukubali huyu ni binadamu peke, lakini kwani binadamu peke yake ndio ishi kwenye ardhi? Kuna vitu vingi. Wadudu peke yake wako aina ngapi? Wadudu tu. Una kazi wewe, tutakuuliza maswali mingi, kina Ladybird sijui nani wale, wajua wale tuwasoma kwenye vitabu vya Ladybird sijui. Utatuambia asili yao watoka wapi? Jibu. Usiende mbali, dudu vule tukiona mdudu tutakuuliza. Mdudu yote, mchwa, si chungu hawa, chungu peke yake sio kwa aina ngapi? Chungu tu ndio wanyama ambao ni wadudu wengi kabisa ulimwenguni, pamoja kwa watu wengi na wajui, lakini chungu ndio mdudu ambaye idadi yake ni kubwa zaidi ndani ya ulimwengu kuliko mnyama yote. Asili yake alikuwa nani? Tuje kwa ndege sasa. Kunguru asili yake alikuwa nani? Ukiulizwa utajibu nini? Je, kasuku alikuwa bendera kisha kasuku? Jamaa, mambo mengine yani upumbavu. Wallahi ni upumbavu. Alafu watu waketi shule bana, tunketi. Mimi nakumbuka tusoma secondary history, imechorwa sio kwenye kile kitabu cha history, mwanzo nyani sijui anuka pole pole, anuka pole pole, kisha atembea. Kwa nini anatembea huyo? Aha. Wasema alikuwa kwa sababu atunda tunda matunda hivi, kisha akasimama akatembea. Huu upumbavu ndio tufanya mpaka leo tutengeze kompyuta. Mpaka leo tumbaki hapa, kila kitu twa import tu sisi. Wallahi tena poteza muda tu. Najua kuna wengine kuzungumza hivyo wajifanya wakereketwa, Wahafidhina kweli kweli, wapinga. Huwezi kujibu maswali yangu. Mimi nakuhakikishia, mlete mulhida pamoja, jifanye atheist. Maswali madogo tu ukimpa hajui. Alafu shubaha zao dhaifu jamaa. Mimi najua hapa kuna swali gani laja. Yeye atakuuliza wewe, tunkubali kila kiumbe kina muumba, sio? Na huyo muumba nani anamuumba? Mshasikia swali kama hilo? Hili swali laonesha upumbavu wa akili yake huyo mtu. Kwa nini? Sisi hapa tuzungumzia viumbe ama muumba? Nauliza swali. Sasa wewe ushasema yeye ni muumba, ataumbwa vipi sasa? Hamjaelewa bado? Ngoja niwapeni mfano wa hai. Kwa mfano mtu amuulize mwenzake, babako yuko? Yuko? Kuna mtu ambaye babako yuko hai? Shafariki. Mfano mzuri, Allah yarhamu. Huyu bwana amuuliza babako yuko? Ananiambia babake amfariki. Na mbona kuja na babako darasani? Sio nifahamu. Ashaniambia babangu mimi amfariki, Allah yaghfir lahu warhamu. Kisha mimi namuuliza mbona ukuja na babako darasani? Aje na nani? Si nishakwambia kuwa ni maiti, hayuko tena duniani. Muelewa sijui? Sasa sisi tuwaambia huyu ni muumba. Waelewa maana muumba? The creator. Al-Khaliqu. Wewe niuliza man khalaqa al-khaliq, kayf yukhlaq wa huwa khaliq? Swali lenyewe msingi wake mbovu. Wewe uliza swali kama mtu haelewi. Huwezi kuuliza nani muumba wa yule aliyeumba viumbe vyote, kwa sababu hana muumba. Maelewa lakini? Kwa hivyo hili swali kwa msingi wake ni swali bovu, halisimami. Halisimami kabisa. Yaani ni swali la kijinga kabisa. Huwezi kuuliza sawa tushakubali Allah ndiye muumba wa kila kitu. Sasa nani anamuumba? Huwezi ushakubali tu muumba. Muumba ataumbwa vipi sasa? Hakuna aliye muumba, kwa sababu yeye ndiye muumba subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo viumbe venda mpaka yule ambaye ameviumba vyote ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishakubali hapo usiulize swali la kijinga, kwa sababu hilo swali tayari halina msingi wowote. Wallahu musta'an. Wa hii mada ni ndefu kidogo, jaribu kumaliza paka hapo. Wa idha lam yakun afwan wa idha lam yumkin an tujida hadhihi almakhluqat nafsaha binafsiha wala an tujada sudfatan ta'ayyana an yakuna laha mujidun wa huwa Allahu rabbul alamin. Ikiwa hivi viumbe haviwezi kujileta nafsi yake wala kadhalika havikupatikana sudfa, basi imelazimika kuwa viwe vimeletwa na muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. وقد ذكر الله تعالى هذا الدليل العقلي والبرهان القطعي في سورة الطور. نهي دليل الله ميتاجة كتك Quran كتك سورة الطور، حيث قال أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون، يعني أنهم لم يخلقوا من غير خالق، hawa hawakuumbwa bila ya muumba, wala hum alladhina khalaqu anfusahum, wala wao wenyewe hawakujiumba. Kon lazima kuna yule aliyewaumba. فتعين أن يكون خالقهم هو الله تبارك وتعالى. ولهذا لما سمع جبير بن مطعم رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ سورة الطور فبلغ هذه الآيات. جبير بن مطعم ni sahaba ambaye alikuja Madina kabla ya kusilimu. Alipofika pale Madina katika hali ya kumsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na kisa katika hili jambo. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasali salat al-maghrib, na salat al-maghrib wasoma kwa sauti. Na katika swala ile ya maghrib Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma sura at-Tur. Akafika yeye wasikiliza, Mwarabu yuelewa maana ya zile aya, akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am 'indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Wa kana Jubair yawma'idhin mushrikan. Na hapa Jubair alikuwa bado ni mushrik, hajasilimu. Qala, asema aliposikia zile aya, Kada qalbi an yatir, ule moyo wangu kwa furaha ya kusikia yale maneno ulikuwa unataka kuruka, na yeye bado hajakuwa Muislamu, kwa yale maneno yalivyokuwa matamu na mazito. Wadhalika, kisha Jubair asema wadhalika awwala ma waqara al-iman fi qalbi, na ndiyo mwanzo pale imani imeanza kutulizana katika moyo wangu. Akasilimu kwa kusikia hii aya. Mimi nashangaa ati watu leo waje kuzungumza kwa wajua bana atheism yazidi kupata nguvu, madhehebu ya kipumbavu haya. Hakuna mtu mwenye akili timamu aweza kukubali jambo kama hili. Kama nilivyowatajia, wewe angalie tu katika hili suala tu moja la evolution, ha? Waulize tu yale maswali nakwambia, muulize na nzi ametokamana na nani? Kisha akianza kubweka bweka hajui ajibu nini, mwambie na nyuki. Bado kuna wengine nitakutajia bado, jongoo, nyuki, nini, tandu, mwambie hivyo hivyo, yule tu nani, buibui yule spider. Sasa wewe nenda kafanya utafiti, Katafuta pia hao ndio kwenye tambara bovu. Kuna nyingine kali wasema kulikuwa na tambara bovu kwenye tope, ndio pale binadamu akaanza pale. Alileta ile tambara bovu nani? Alikuwa mshonaji huko wakati huo. Allah musta'an. Wal ghabawa laysa laha dawa. Ikiwa wewe unkubali kuwa mjinga msamakh, basi ni wewe mwenyewe unkubali kuwa msamakh. Lakini mtu mwenye akili timamu hawezi kukubali jambo kama hili. Wallahi alazim hawezi kukubali. Mtu mwenye akili timamu yuelewe. Alafu ni shetani tu yuwachezea. Hii yote imeletwa na nini? Wataka waishi katika huu ulimwengu wanavyotaka wao. Sababu wajua wakikubali kuna muumba itabidi wawe chini ya sheria yule aliyeumba huu ulimwengu, wamfuate yeye anavyotaka. Sasa wao kwa kujidanganya nafsi zao waona tukikanusha uwepo wa Allah tutaishi tunavyotaka sisi. Ndio pale sasa waona vitu vya ajabu ajabu, mambo khanifi, mambo ya nini, waume kugeuza wanawake, wanawake kujigeuza wanaume, wafanye wanavyotaka, wasiambiwe makosa, wana rights wao, wasiambiwe makosa. Haya mambo haya ndio yaliyowapelekea huko. So, tuseme hakuna muumba, lakini wajidanganya tu. Hawa hawa wanaosema hakuna muumba huabudu wa mashetani, na ushetani hawamuoni lakini wamwabudu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Wao hawamuoni lakini wamwabudu. Kikweli wamwabudu, masonic hao wamwabudu shetani na hawamuoni. Bali utamuona mtu ajiita ni atheist lakini ni masonic, na waandika vitabu kuwa wamtetea bwana mkubwa wao Iblis kuwa amedhulumiwa na muumba. Kumbe mmoja kuna muumba kwenye vitabu vao waandika mle. Alafu kuna, nimemsahau jina yule bwana, ni Mwingereza ambaye ndiye alikuwa mwanachuoni mkubwa wao atheist. Ameandika vitabu vingi ambavyo leo atheists wavitegemea hivyo vitabu. Alipofika miaka sijui 80 na ngapi yenda kufa, akasema yale yote niliyoandika ni upumbavu mtupu, kuna Mungu bwana, na ndio nenda kukutana naye hivi. Waliona vibaya, kumbe nitudanganya miaka yote. Sasa wewe uonaje yule mwalimu wako kwambia yule aliyokuambia yale yote mbavu mtupu, hakuna chochote pale, yote nilikudanganya wewe, na yuenda kufa sasa. Sasa yale kweli atakuwaje? Hamjui hiyo? Yuko kwenye YouTube iko documentary yake, ameishi mpaka alipofika 80 katika umri wake ndio akakubali kuwa, akaandika kitabu swa There is a God, akaandika kitabu hivi jina kama hilo, kuwa kuna muumba, Mungu yuko. Na yeye ndo miaka umri wake wote wa ujana wake mpaka kuwa mzee, yeye ndo yuwatetea, aweka zile kawaid zao na shubuhat na nini na nini, kisha mwisho yuenda kufa aandika kitabu hiki kuwa kuna muumba. Sasa na wao walikuwa kila wakisema amesema fulani, amesema fulani, yani wamrejelea yeye, kisha yule yeye sasa ngeuka. Hiki kitu kimewavunja moyo sana. Sababu zote hizi ni mambo ambayo niseme illusions tu, yani mtu afikiria mambo ambayo hayako tu, ni kujidanganya nafsi tu, aishi na kujidanganya nafsi. Wallahu musta'an. Bado hii maudhu tutaendelea Katika kikao cha kesho insha Allah taala hatujaimaliza. Kuna mifano tunataka tuipige hapa aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala, kisha ndio twende kwenye dalalatu shara ala wujudi Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.